Karibu mtazamaji kufuatilia makala hii maalum ambayo inaelezea faida ya mikopo ya nyumba ya muda mrefu, mortgage. Baada ya Benki ya Nyumba Tanzania THB kufungwa mwaka 1993, Tanzania haikuwa na mfumo wowote rasmi wa mikopo ya nyumba. THB ilikuwa ni taasisi ya fedha ya serikali ambayo ilifungwa baada ya kufilisika kutokana na mapungufu ya uendeshaji na kusababisha kukosekana mfumo rasmi wa ukopeshwaji wa nyumba. Tangu hapo serikali ilianza kufanya jitihada kadha wa kadha ili kurejesha tena mfumo rasmi wa kuwawezesha wananchi kupata mikopo ya nyumba ya muda mrefu. Na ndipo ilipoanzisha taasisi ya mikopo ya nyumba TMRC. Kampuni ya TMRC ilianzishwa mwaka 2010 ikiwa na wanahisa wanne ambao walikuwa benki ya CRDB, benki ya Azania, Exim Bank pamoja na benki ya TIB ili kutekeleza sehemu ya kwanza ya mradi wa mikopo ya nyumba Tanzania Housing Finance Project, ambao ni mpango wa serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Dunia.
Miaka ya nyuma kwenda kupata mkopo wa nyumba kigumu sana ilikuwa ni kwenye ile interest rate.
Kwa kipindi kile mortgages utoaji wake ilikuwa hauko straightforward. Ilikuwa lazima uwe unafanya biashara na lazima uwe na asset sehemu. Nikikwambia nina mshahara tu, ilikuwa ngumu sana.
They demand a title before they give you a loan. In a situation when you are wanting to buy a house, you are still not a title holder. And now a bank tells you, give me the title, where do you obtain it from?
Mikopo iliyokuwepo ilikuwa ni ya kawaida, personal loans, ambazo nyingi unakuta miaka 3 kurudisha, ikiwa mingi 5.
If you say you divert all your earnings because of a short-term loan and you want to clear it on time or before that, you end up being somewhere in a situation where it will not work.
Mradi huu umegawanywa katika mafungu makubwa mawili: kujenga mfumo wa upatikanaji wa mikopo ya nyumba kwa wananchi wenye kipato cha kati na cha juu. Katika fungu hili, taasisi ya TMRC ilianzishwa ili kama taasisi ya kutoa ukwasi wa muda mrefu, liquidity facility, kwa muda mrefu kwa mabenki na taasisi za fedha zinazotoa mikopo ya nyumba. Kujenga mfumo wa upatikanaji wa mikopo ya nyumba kwa wananchi wenye kipato cha chini kwa kuanzisha mfuko wa serikali utakaokopesha mabenki na taasisi za fedha zinazokopesha wananchi walengwa.
The mortgage loans were not as affordable as they were expected to be, because on average, the rates of interest charged on mortgages by then were on a minimum of 18 to a maximum of about 22%. Now, such rates for long-term loans turn out to be very, very expensive to the borrowers. As a result, if one had taken a look at the development of housing in Tanzania, and particularly in the urban, you would find that there are so many semi-developed or semi-finished houses.
The Tanzania Housing Finance Project was set up to reduce the large housing deficit in Tanzania by creating a well-functioning, market-based housing finance market.
Mfumo wa zamani THB na mfumo wa sasa TMRC una tofauti kubwa katika uendeshaji. Mfumo wa zamani THB ulikuwa unategemea taasisi moja ambayo uendeshaji wake ulikuwa unategemea mtaji kutoka kwa serikali.
Kwa kipindi cha miaka 20 tulikuwa hatuna mfumo wa mikopo ya nyumba. Serikali ililiona hili na ikishirikiana na Benki ya Dunia kuweza kupata huu mkopo ambao sasa huu mkopo ndio uliotumika sasa kuanzisha mfumo wa mikopo ya nyumba. Sehemu ya kwanza ni mikopo ya nyumba ya mortgage ambayo TMRC ndio inasimamia kupitia kwenye mabenki.
And TMRC has now become a strong private sector wholesale mortgage refinance company. It's played a catalytic role in establishing the mortgage market in Tanzania, and it's a very positive development that TMRC has started to secure market-based financing through the issuance of domestic currency long-term bonds.
Mfumo wa sasa chini ya TMRC unaweka mazingira ambayo yanaleta chachu kwa mabenki mengi kutoa mikopo ya nyumba nchini.
Mfumo huu kwa kupitia TMRC umewapa confidence mabenki kwamba wakati wote tunahitaji hela za muda mrefu kwa ajili ya kutoa mikopo ya nyumba, kuna taasisi, kuna mfumo ambao To support, kwa sababu ili mabenki yaweze kutoa mikopo ya muda mrefu ya nyumba ni lazima na wao wawe na hela za muda mrefu.
With those facilities, the bank has now been able to provide mortgage loans at lower rates, but also extend the loan repayment period from 15 years to up to now 25 years. That has made it even more affordable to the borrowers, and we can see our mortgage book actually growing very significantly since we started enjoying the facilities from TMRC.
Chini ya mfumo huu wa sasa tayari kuna mabenki 32 ambayo yanatoa mikopo hii ya nyumba.
When the project started, there was only one institution in Tanzania offering mortgage finance. Now in 2019, there are 32. The total portfolio of loans has grown from 76 billion Tanzania shillings in 2011 to over 400 billion shillings in March 2019.
Mfumo huu wa sasa hautegemei taasisi moja tu au chache kutoa mikopo hii ya nyumba, hivyo kutoa fursa zaidi kwa watu wengi zaidi kupata mikopo ya nyumba.
Katika huu mradi umetuwezesha sisi kama NBC kuincrease customers loyalty, ambayo imewawezesha wateja wetu kuweza kuachieve their dream homes.
Vile vile kuwepo kwa mabenki mengi yanayotoa mikopo ya nyumba kumeleta ushindani kwenye soko ambao huleta nafuu kwa mteja wa mwisho.
Now, with this loan, we are very comfortable. The low rates are helping us actually not hit us badly. Yes, the long terms are good ones and giving us enough time.
Mkopo huu umeongeza thamani ya nyumba. Kabla ya kuiboresha ilikuwa inaishi familia moja, sasa hivi inaishi familia mbili. Kipato kimeongezeka na thamani ya nyumba imeongezeka. Napata rejesho la mwezi na ninapata matumizi yangu ya kila siku.
Taasisi zote za kifedha na taasisi nyinginezo zinazohusika na sekta ya nyumba na makazi wanaruhusiwa kuwa wanachama wa TMRC kwa njia ya kununua hisa za kampuni.
Ukiangalia National Housing miaka ya nyuma kabisa ilikuwa ni kama iko dormant. Pia kuna Watumishi Housing, kuna Tanzania Building Agency, lakini baada ya hizi funding kuja, imekuja sasa products kama mortgage. Watu wanakuja wanakopa kwetu na tumeingia kwenye partnership nao, wao wanajenga, wakijenga sisi tunawakopesha watu kwenda kuzinunua zile nyumba. Kwa hiyo wamesababisha, yani kumekuwa na availability ya hizo nyumba ambazo watu wanaweza kuzinunua kupitia mortgage.
Uanzishwaji wa TMRC pia ulichangia kwa kiasi kikubwa ukuaji wa sekta hii muhimu kwa kuweza kutoa mikopo ya riba nafuu kwa taasisi za kifedha, hivyo kwa kiasi kikubwa kuwezesha wananchi kupata mikopo ya nyumba kwa gharama nafuu.
Mimi na furaha sana kwa sababu naona kwa kipindi cha miezi kama 4 nimeshajenga nyumba kutoka kwenye chini kwenye structure, nimeweza kupandisha hizo structure nyingine, sasa hivi nimeshafika hatua ya kumaliza structure ya mwisho kwa ajili niweze kufanya roofing.
Huu mradi umeleta ukombozi. Bila huu mradi kwa kweli nisingekuwa naishi kwenye nyumba hii leo. Ingenichukua muda mrefu sana na sidhani kama ningeweza kufikia hapa nilipofikia. Ninaona ni nafuu na ni vema nikachukua hela lump sum kama hivyo. Mradi huu umekuja mkombozi, ninajenga nyumba haraka haraka, ninaingia, ninaanza kulipa ile mortgage taratibu, tofauti na kuishi nyumba ya kupanga ambayo ninalazimika kulipa kama sio miezi 6 ni mwaka mzima. Iko wapi hiyo hela?
Serikali ya Tanzania imekuwa mkombozi kwa Watanzania kwa kuiwezesha TMRC kutoa mikopo ya nyumba ya bei nafuu. Naamini mtazamaji unaendelea kujifunza kupitia makala hii maalum. Katika hatua nyingine, serikali ilianzisha mradi wa mikopo ya nyumba HMFF ambao ulianza mwaka 2010. Kufuatia uamuzi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutia saini mkataba wa miaka 5 wa mkopo wa masharti nafuu wa jumla ya dola za Kimarekani milioni 100 na Benki ya Dunia. Serikali ilikasimu uendeshaji wa mradi huu kwa Benki Kuu ya Tanzania kwa kupitia mkataba wa uwakala uliosainiwa mwaka 2010.
Accessibility of housing to low-income groups has been very limited in Tanzania.
Many Tanzanians spend years to build or improve their houses. In some cases, it can take 15 to 20 years to complete even a basic house. The Tanzania Housing Finance Project created the Housing Microfinance Fund, or HMFF, to support the development of the portion of the housing market that targets lower income households and helps them to improve their housing conditions. This fund is set up at the Bank of Tanzania to provide credits to microfinance banks so that they can offer new types of loans for housing improvements.
Mkopo huu unalenga kukuza soko la upatikanaji wa mikopo ya nyumba za makazi.
Tumepata bilioni 3.5 na mpaka leo kaya 637 kutoka katika mikoa ifuatayo imefaidika: mkoa wa Mtwara, mkoa wa Lindi, mkoa wa Pwani, mkoa wa Morogoro.
HFP ina maeneo matatu inayochangia: uanzishwaji wa mfumo wa mikopo ya nyumba, Mortgage Finance Market Development;
Mradi huu umekuwa ni msaada kwetu kwa sababu mwanzoni tulikuwa hatuna hiyo product. Tulichokuwa tunafanya sisi ni mikopo hii ya kawaida midogo midogo kwa ajili ya wajasiriamali wa kati na wale wadogo. Kwa hiyo hatukuwa na fungu kubwa kwa ajili ya kuweza kutoa mikopo ya uboreshaji wa makazi.
uanzishwaji wa mikopo midogo midogo ya nyumba, Establishment of the Housing Microfinance Fund;
Watu wa hali ya chini tulikuwa tunapata shida kwa kukosa kuwa na makazi bora.
Choo kimsingi kwa kweli hatukuwa na choo kizuri. Tulijenga tu hivyo kuzuia nyasi. Unakuta watoto wanaogopa kwenda chooni, wanachukua majembe wanajichimbia, wanachimba chimba tu mashambani ili waende wajisaidie, wafukie. Nzi anatoka kwenye kinyesi kile. Akishatoka kula anaruka moja kwa moja anakuja kwenye chakula. Mtoto akila, asubuhi yake tunakuta anaingia na matatizo ya kuugua.
Kabla nyumba yetu hatujaitengeneza, kwanza kulikuwa na vumbi sana. Yaani hata nilikuwa najitahidi namwagia maji nafagia, lakini ilikuwa haitoshi.
Mvua ikinyesha, upepo mkali ukifika, tunalala kwa hofu, bati zinainuliwa, zinarudi, zinainuliwa, zinarudi.
kuendeleza mfumo wa ujenzi wa gharama nafuu kwa lengo la kumpunguzia mwananchi gharama za ujenzi na kuwa na nyumba za gharama nafuu.
Hii hapa ndio nyumba yetu ya zamani kama mnavyoiona, ina nyufa nyufa hizi hapa. Alafu nyumba yetu hii madirisha yake madogo, hayana nyavu. Kwa hiyo mbu alikuwa anaingia na kutusababisha magonjwa ya malaria. Baada ya mvua kubwa, ukuta upande mmoja ulibomoka. Chumba hiko ndio kilikuwa chumba wanacholala watoto, lakini bahati nzuri Mungu alinusuru ikabomokea upande wa nje.
Nyumba ilikuwa inavuja sana, maisha yangu yalikuwa duni sana na familia yangu, wanangu wanasoma kwa shida. Mimi kama mzazi nika yani nawaza nitajikwamua vipi na maisha haya.
Nashukuru tulivyoingia katika mkopo wa kuboresha makazi, tukaboresha makazi yetu, tumetia sakafu, tumeweka madirisha haya ya square pipe, tumeweka nyavu vizuri. Mbu hawa kueneza malaria hawezi kuingia tena na watoto wako salama. Malaria yametokomea.
Mkopo huu umetusaidia kuboresha nyumba. Mkopo huu umetusaidia kuingiza maji ndani. Mkopo huo pia umetusaidia kuingiza umeme ndani.
Tunasoma vizuri, kwa hiyo tunashukuru Mungu na tunashukuru baba yetu kwa kuweza kutusaidia kufanya hicho alichokifanya. Tunaweza kufaulu vizuri mpaka leo mimi nimefikia kidato cha pili, mdogo wangu anasoma darasa la nne.
Mkopo tuliochukua tumefunga sola watts 160, tumefunga na TV yetu pale inchi 24. Kama mimi na familia yangu kwa sasa, taarifa za habari naangalia ni kuona ulimwengu unavyoenda.
Mimi nilikopa fedha, nimejenga choo ya kisasa.
Kwa kweli sasa hali ni mzuri baada ya kukamilisha choo. Kwanza ni tofauti na choo kile cha mwanzo. Kwa sasa ni choo yani ambacho unaingia, unachukua mlango, unajifungia, unajisaidia tu vizuri.
Nyumba hizi zimeonyesha uhai mkubwa sana. Muonekano wa kijiji, ubora wake umeonekana kupitia Benki ya Dunia. Mimi nafikiri maisha yangu naweza miaka ikaongezeka. Afya yangu toka nipate mkopo imeimarika kidogo.
Sasa hivi tuna nyumba mzuri kubwa na wajukuu watatu, kwa hiyo kila mjukuu analala chumba chake.
Jiko ndo lile pale bovu. Siku moja nimepika kwenye jiko la kuni, lile jiko la kuni ugali haukuiva, ulikuwa mbichi. Mzee ikabidi asuse, ugali hujaiva. Lakini sasa hivi jiko langu limeezekwa, jiko salama, jiko bora lenye sakafu. Kwa hiyo sasa hivi napika najiachia, chakula kinakuwa kitamu, ni kizuri. Kwa hiyo mzee analizika.
Makazi haya bora yananifanya mimi kuwa na furaha kwa sababu ninawalea wanangu kwa mazingira yaliyokuwa bora na salama.
Bila shaka umejifunza mengi kupitia makala hii, na hapa ndipo tamati ya makala yetu.